A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. إلهي من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد هو خير الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير طهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. صلى الله عليك يا رسول الله وعلى آلك مظلومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله يا شهيد كربلاء. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة، فيا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Sada ulama, wazee wangu na ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Maula الحق سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, jana katika mazungumzo yetu tulienda kupata conclusion kwa mambo ambayo kwamba ni jinsi gani mwanamke au mwanadamu kwa ujumla kwenda kuwa na taarifu au kujua mwanadamu akiwa yeye ni mfano, anastahili awe huyo mtu ako na sifa zipi, anastahili huyo mtu awe ni ana mwelekeo wa aina gani, ili mwanadamu apate kuwa na saada ya ulimwenguni mwake hadi akhira yake. Ndo jana tukasema shakhsun hatta an yakuna namudhaji, shakhsun ambaye kwamba anakuwa yeye ni mfano, anakuwa yeye ni kudwa, anakuwa yeye ni uswa, ni lazima aweko na thiqatun aliya fi nafs, ni lazima awe na uaminifu mkubwa ambao kwamba unapatikanika ndani ya nafsi yake. Vile vile mtu kama huyu awe na kuna na munfatihina ala alalam, awe ako wazi katika mambo yake, katika mujtama uliomzunguka kulingana na yeye kuwa kama mathil au namudhaj katika mujtamaa kama ule. Ndio leo insha Allahu taala tutaenda kumwangalia huyu ambaye kwamba anakuwa kudwa, Huyu ambaye kwamba anakuwa uswa akona vitu gani ama akona qualification gani ambazo kwamba mwanadamu anaweza kuwa yeye kumchukua kama kuwa mfano wake, kwa sababu si mtu yoyote ambaye kwamba anaweza kuwa qudwatun saliha. Ni mtu ambaye kwamba akona sifa, akona vitu ambavyo kwamba zitaenda kumpelekea yeye hadi kuitwa ni kielelezo chema, kama vile ambavyo kwamba tutakapokwenda kupiga mifano ya Bibi Zainab alaiha salam, namna alivyokuwa katika maisha yake, namna alivyokuwa anautumikia Uislamu wake, namna alivyokuwa akiamiliana na watu katika ushujaa wake, ndio tutaenda kumjua huyu Bibi Zainab ni kweli alikuwa na vigezo ambavyo kwamba anastahili aitwe qudwatun saliha. Na katika vigezo hivi, ndugu zanguni Waislam, ndio tutaenda kuapply kwa wale watu ambaye kwamba wao tunakuwa tayari sisi tuwaige, tuchukue mifano kutoka kwao, wakiwa na vikwazo na vielekezo kama hivi ambavyo kwamba leo insha Allahu taala tutasimama nazo. Qudwatun saliha, mwanadamu akiwa yeye ni kielelezo chema, kwanza ni lazima awe na iqtiranu alqawli wal amal. Ni lazima kwanza kupatikane mafungamano, mafungamano yale yawe yako sawia kwa maneno anayoyaongea na vile vile yaweko sawa kwa vile vitendo ambavyo kwamba anavyovifanya. Yani kupatikana iktiran, mafungamano makubwa ambayo kwamba mafungamano yale yataenda kuwa kuna muoano kwa yale mazungumzo ambayo kwamba wanatupatia sisi au unayasikia hata katika vitendo vyake pia unayoyaona. Falqudwatun saliha takunu khairan wa ta'malu khaira. Mwanadamu akiwa yeye ni kielelezo chema, ni lazima awe ako na sifa ya kuwa anaongea mazuri na vile vile anatenda kupitia hayo hayo mazuri. Fala tajid tanaqudh baina mantuquha wa sulukiha, hutoenda kupata contradiction au ukinzani fulani ambao kwamba utatokeana kupitia kwa maongezi yake na vitendo au na matendo ambayo kwamba yeye anayafanya. Walidhalika, na kwa jambo hilo, kana al-anbiya wal a'immata alayhimus salam, walikuwa manabii waliotangulia na aima, maimamu ambao kwamba waliotangulia walikuwa na sifa hiyo, sifa ya kuwa wao ni vielelezo, ni mifano bora kwa watu au jamii au umma uliowazunguka. Ni lazima walikuwa na kuwa wanayoyaongea yale mazuri yale wanayoongea, basi na wao wanakuwa ni katika mstari wa kwanza kuyafanya yale mazuri, ili watu wawe hawana shaka kwa yale mambo ambayo kwamba wanayaongea. Waila haiwezekaniki kumpata mtu ambaye kwamba anaongea mambo mingi, anazungumza mambo mingi, anahimasisha mambo mingi katika hadhira au katika mujtama uliomzunguka, kisha akionekana matendo yake yanakuwa kinyume kwa jinsi hayawani kwa yale mazungumzo ambayo kwamba yeye alikuwa anaongea. Qudwatun saliha, kielelezo chema ni lazima kupate insijaman wadhiha, kupatikane mashikamano ya wazi baina ma yaqulun wa baina ma yujassiduna min tilka alaqwal. Ni lazima kupatikane mashikamano ya wazi ambayo kwamba yatakuwa kati wanayoyaongea mambo yao yanakuwa sawa wakati wakiwa Wanajumuisha kwa yale mazungumzo ambayo kwamba wanayoongea. Wa hadha ma daa alquranu alkarim ila tanaqudh amran mamqutan inda Allahi tabaraka wa taala. Hapa ndio utaenda kuona kwa Qur'ani imeenda kuongea na kusema kuwa amrun ambayo kwamba itakuwa na tanaqudh, maneno ambayo kwamba yatakuwa hayawani na vitendo vao, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaita amrun manqutan indahu, ni jambo ambalo kwamba litakuwa linachukiza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini. Na hapa ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni daa yake ambayo kwamba ameita haswatan kwa wale ambao kwamba wameamini, kwa sababu mambo ambayo kwamba yanamchukiza Mwenyezi Mungu wakati wakiwa watu wanaongea alafu hawayatendi kwa yale wanaongea, hilo jambo linapatikana sana kwa waumini. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaita ya ayyuhalladhina amanu, wala hakusema ya ayyuhan nas, wala hakusema ya ayyuhal muslimun, bali ametumia kalima ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini munaongea kwa yale mambo ambayo kwamba nyinyi hamuyatendi? Basi jambo hilo kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, jambo hilo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala linachukiza sana pakubwa, kwa sababu munayoongea hamuoneshi vitendo vyao. Ndugu zanguni Waislamu, hapa ndio utapata kumjua huyu mtu ambaye kwamba anakuwa na qudwatun saliha. Sifa ya kwanza ni lazima awe na iqtiranu alqawli wal amal. Sifa ya pili ambaye kwamba anakuwa ni katika wale vielelezo vyema, ni lazima awe na hayazatu muahilatu wa sifatu mu'thira. Ni lazima awe kuna qualification na sifa maalum ambazo kwamba zitakuwa zenye kuleta athari kwa jamii, zitakuwa ni zenye kuleta athari kwa watu ambao kwamba wale mzunguka, ili watu wale wawe tayari kumchukua mtu kama yule kuwa ni kielelezo, kuwa ni mfano, kuwa ni uswa katika maisha yao. Falikai yakunu shakhsun qudwatun lighairi la budda an yakuna ma'a samatun adidatun yaktarinuha bimuqtadi au ba'dha. Mwanadamu akiwa yeye anataka kuwa ni kielelezo chema, ni lazima awe na features, vipengele ambazo kwamba vitaweza kuwa vingi, zenye athari, zenye sifa, zenye qualification kubwa kwa jamii, ili wale ambao kwamba wanamuiga wachukue mambo yale au wachukue baadhi kupitia kwayo, kwa sababu mwanadamu anaweza kuwa yeye ako na vitu vingi katika maisha yake, ako katika sekta nyingi, anaonekana yeye ni kudwa, ni kielelezo, ni mfano mzuri wa kuigwa, lakini watu wanaoiga almuqtadhi, au watu ambao kwamba wanakuwa wao wanaiga haya mambo kwa huyu mtu, wanaweza kuwa hawana uwezo wa kuwachukua mambo yale kwa yote na wakachukua baadhi. Fayas'a lisiratu ala alqudwa min ajli aliktisab mathalan ma ladai min almuahilati wasifatu hamida. Wanaweza kuchukua kufanyia kazi watu kwa yale masir, kwa yale maandamano na vitendo ambavyo kwamba anavyovifanya kwenye zile qualification ako nazo na zile sifa nzuri. Kwa hivyo mwanadamu akiwa yeye ako tayari kumchukua mtu kuwa kama kudwa, kumchukua mtu kuwa kama yeye ni kielelezo, baada ya kuonekana na qualification kama zile, ni lazima awe na sifat ambazo kwamba sifa kama zile Zitakuwa ni zenye kuleta athari. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu kama hawa walienda kujumuishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni uswa, kuwa ni kielelezo chema kwa wanadamu, ili wasiwe na hoja ya kwa nini hajakuja mtu ambaye kwamba anaweza kuwa na sifati hizo ili tupate kumkopi mtu kama yule. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema lakad kana lakum fihim uswatun hasana, anasema kwa hakika umekuwa mfano mzuri kwenu katika mwenendo wao. Yani wamekuwa mifano mizuri wale ambao kwamba wako na tabia mzuri katika maisha yao. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa wale wote ambao kwamba wako na matarajio na Mola wao pamoja na siku ya mwisho. Waman yatawalla fa inna Allaha huwal ghaniyul hamid, na yule ambaye kwamba atakanusha na yule ambaye kwamba ataenda kinyume kulingana na ambao kwamba ni uswa na kudwa walioletewa katika matendo yao, basi hao walivyokanusha wajue kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejitosheleza na vile vile ni mwenye kusifiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa nyingi. Kwa hivyo kuwa na sifa ambazo kwamba zinaweka taathiri katika jamii ni sifa mzuri kwa yule mtu ambaye kwamba anakuwa katika kudwatun saliha. Wa kullama, na namna ambayo kwamba kanat qudwatun haizatun ala muahilati akbar, namna ambayo kwamba uswa, kudwa, kielelezo kile kinakuwa na ukungu wenye ambao kwamba uko na sifa kubwa katika jamii, kanat quwwatu daf'i akbar, watu kama hao ndio ambao kwamba huwa na protection kubwa sana katika jamii. Ndio utaona mtu ambaye kwamba ako na vitu au ako na taathir kubwa katika jamii iliyomzunguka anakuwa ni kama unsurun asasia fil mujtama, ni element moja muhimu, ikiondoka watu hawana raha nayo, ni pengo kubwa ambayo kwamba imeondoka. Sasa watu kama hao wanakuwa na quwwatu daf'i, wanakuwa na protection, wanakingwa, wanaangalia kwa yale madhara na mabaya ambayo kwamba wasije kupatikana nayo, ili tusije tukawapoteza watu kama hawa katika jamii, kwa sababu wao ni vielelezo vyema, kwa sababu wao ni watu wema, kwa sababu wao ni watu wa kuigwa katika jamii. Ndio pale ukimwangalia Imam Hussein alayhi salam, namna alivyokuwa watu wako nyuma yake na kuonesha athari almuathira ambazo kwamba zilikuwa katika uwanja ule wa Karbala, jinsi alivyokuwa anaonesha sifa na qualification ambayo kwamba ziko nazo kukuwa kama kielelezo chema katika jamii. Ndio mpaka leo baada ya Imam Hussein wakarithi ndugu yake Bibi Zainab kurithi venye alivyokuwa katika uwanja ule wa Karbala, na mpaka leo Imam Hussein uko hayun fi qulubina. Ndugu zanguni Waislamu, ni lazima katika jamii kupatikane au umjue mtu ambaye kwamba ako na qualification mzuri na sifa mzuri za kuwa yeye zitaleta athari kubwa katika jamii, ili aje kuwa ni kielelezo chema na mfano bora katika jamii ile. La tatu ambao kwamba ni sifa ya huyu mwanadamu ambaye kwamba yeye ni kielelezo chema, yeye ni mfano bora, ni lazima awe na thabata ala almabadi, ni lazima awe yeye anakuwa na principle za kuwa thabiti, kanuni ambayo kwamba ako nayo si ya kutingishika, si ya kulegalega, msimamo ambao kwamba uko na sheria na kanuni kwa misimamo yale. Qudwatun saliha laysat qudwatun musimia, kama wanavyoita, si kielelezo cha msimu maalum. Yani wewe unakuwa ni mfano bora kwa watu kwa wakati au kwa sehemu maalum. Itakapoondoka sehemu ile, wewe si kudua tena, si mfano tena bora.
Wewe unakuwa mfano bora katika masiku maalum, lakini baada hayo masiku kuondoka, wewe huo tena mfano bora libaadhi alawqat au fi amakin muhaddada, kuwa katika nyakati maalum unakuwa wewe na msimamo, unakuwa na kanuni maalum, lakini baada ya kuondokewa na wakati ule, baada ya kuondokewa na sehemu ile, thabati yako ya principle yako ya maisha yale unaipoteza mara moja. Lakini watu kama hawa ambao kwamba wako na thabata ala almabadi, yani innama hiya dhatu ta'thir wa jadhibiyatu aina ma hallat wartahalat. Hawa ni watu ambao kwamba wako na zile vitu zinaita attractiveness, taathir kubwa ambazo kwamba zinapatikana sehemu ambao kwamba wapo na ambao hawapo. Utawaona katika maisha yao wanaopeleka watu kama hao. Ndio hapo neema na baraka za Mwenyezi Mungu zinakuwa pamoja na ule mtu ambaye kwamba anakuwa na istiqama na thabat ala almabadi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alani mubarakan aina ma kunta, na tukamjalia baraka sehemu yoyote aliko, kwa sababu ye anakuwa na thabat ambayo kwamba thabati hiyo inakuwa ni ya kila wakati, ni ya kila sehemu, na kupelekesha maisha yake na kanuni ambazo kwamba ziko. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama huyu anambariki sehemu yote ambaye kwamba yuko, kwa sababu kama vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yastahili umwogope sehemu yoyote ile. Ittaqillaha haithuma kunta, ni kuogopewa Allah si katika sehemu maalum. Utapata baadhi ya watu wao wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu fulani, wanamuona Mwenyezi Mungu yuko hapa anatuona, lakini wakaenda katika sehemu zingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotezwa, wanaingia katika maasi kwa sababu hawaonekani na watu maalum. Wakirudi katika ground fulani wanajikuta wao ni salihin almuttaqin. Hao ni watu ambao kwamba hawana thabat katika kanuni zao, katika principle zao ambazo kwamba wako nazo. Wathabat, na mwanadamu ambaye kwamba atakuwa yeye ako na thabati ya mambo yake, ni lazima awe na sifa za sidqi, ukweli. Ukweli ni lazima upambane, kwa sababu bila ya ukweli hauwezi kuwa na thabat. Ni ile kuli alhaqa wa in kana murra, yani ni kusema ukweli japokuwa ni uchungu. Yani ukweli ule utakuwa uko na uwezo katika principle zako, thabati yako, ni lazima ukweli ule uuzungumze, hata ikiwa ni mbele ya mtu gani, hata ikiwa ni katika hadhira aina gani, hata ikiwa ni katika mujtamaa wa aina gani, ukweli ule unakuwa tayari wewe kuongea, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba uko na principle zako maalum. Na vile vile na uwe na sabru, uwe na subra ya yale madhila, yale mabaya, zile changamoto, matusi ambayo kwamba utakuwa ni wenye kupatiwa mtu kama wewe, ili usitingisike katika principle zako, ili usiwe na taraddud katika mambo yako. Usende ukapotelea mwelekeo baada ya kuwa wewe umeenda kupata changamoto fulani katika maisha yako, ukabadilisha kiasi ya kwamba hata ulivyokuwa unamwabudu Mwenyezi Mungu, baada ya changamoto zile inakuwa tofauti kwa wewe mwanadamu ambayo kwamba uliopata changamoto. Kwa hivyo asabr, na vile vile mwisho ni lazima uwe na imanun amik bil mabadi allati yahmilaha alqudwa. Ni lazima uwe na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kanuni ambazo kwamba utakuwa ni mwenye kuzihami kama wewe ni kielelezo cha kweli. Kwa hivyo mwanadamu vile vile ni lazima katika masala ya kuwa yeye ni qudwatun hasana, ni uswatun Swaliha, ni lazima awe atakapopata na changamoto ni lazima awe na sabru. Wakati wa kuongelea ukweli ni lazima awe tayari kuongea ukweli hata kama ni uchungu, na vile vile awe na imani tahira wa qalbin khashia, wakati ambao kwamba anakuwa yeye anastahili katika principle zake zilete mapinduzi kwa wale watu ambao kwamba wanamwangalia mtu kama yule. Ndugu zanguni Waislamu, hapa ndo utamuona Bibi Zainab alayha salam namna alivyokuwa katika aliposhuka katika uwanja wa Karbala kama ule, alikuwa na thabat, alikuwa na principle ambazo kwamba alikuwa nazo, kwa sababu Bibi Zainab alikuwa yeye ana changamoto kila aina. Akimwangalia babu yake kaenda, amempoteza babu yake, akiangalia ndugu yake ameenda, Hassan na Hussein wameenda, yeye atakuwa ni mtu gani ambaye kwamba atakuwa na thabati na principle ya kueneza kalima na kusimamisha bendera ya la ilaha illa Allah, wakati yeye akuna changamoto chungu mzima, majonzi ya kila aina, kama ni hofu inastahili ipatikane pale. Lakini Bibi Zainab alayha salam namna alivyokuwa shujaa, kama tutakavyokuja kuona katika hutuba yangu itakayofuata, alivyokuwa shujaa, namna alivyokuwa na mabadi na principle maalum za kupelekesha gurudumu lile ambalo kwamba leo limetufikia sisi kwa sababu zao, gurudumu la kuhuisha Uislamu ule ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuleta. Athabat. Nne, ndugu zanguni Waislamu, mwanadamu vile vile atakapokuwa yeye ni kudwa, atakapokuwa yeye huyu mwanadamu ni kielelezo, atakapokuwa yeye ni uswatun hasana, ni lazima awe na sifa ya amiratun mu'tamira wa nahiyatun muntahia. Ni lazima huyu mwanadamu awe tayari kwa yale ambayo kwamba anayoamrisha ayafanyie kazi, na vile vile kwa yale anayokataza nao vile vile afanyie kazi, sio kuamrisha jambo wakati haonekani kufanya kazi. Yani labudda an tu'mira bi shay'in thumma an ta'malu biha. Ni lazima ipatikane huyu mwanadamu kwa anayoamrisha yaonekane tenda kazi zinapatikana, na vile vile kwa yanayokataza namna ile ile. Wa hadha huwa tatabu baina al-iman wa baina al-amal. Hapa ndio utaona yapatikane mafungamano mazuri kwa huyu mwanadamu kati ya imani yake na amal na matendo ambayo kwamba ako nayo, wakati akiwa katika na imanun sadiqa, na imani ya kweli, hakika matendo yake yatakuwa ni matendo ya kweli. Na vile vile ikiwa imani yake inayumba yumba, basi mwanadamu huyu katika mambo anayoyamrisha itakuwa hakuna amal, hakuna taathir, hakuna muathira zinazopatikana katika mambo kama yale. Fahatta tuti qudwatun ta'thiraha la budda an ta'mal bima ta'muru bih. Ukitaka kuweka athari nzuri, kama wewe ni kudwa, ni kielelezo, ni lazima ufanye kazi kwa yale unaoyamrisha. Kama vile vile likay hatta idha raa almutamiruna fi'laha bima ta'muru siddiqun wa akhadhu biawamiriha, na wale watu ambao kwamba unawaamrisha, mutamiruna fi'liha, unaamrisha katika vitendo hivyo, bima ta'muru, kwa unaamrisha, wakiona as-siddiquha tusaddiquha, wakakuamini, wa akhadhu biawamirihim, la budda an ta'malu bima ta'muru bihi, ni lazima ufanye kazi kwa yale ambayo kwamba wewe unaoamrisha, ili patikane athari kwa wale watu ambao kwamba wanakuwa tayari kukufuata. Ndugu zanguni Waislamu, Hapa ndo utapata kuona mwanadamu yoyote ambaye kwamba yeye atakuwa ana athari mzuri, yeye atakuwa akona imani ina mafungamano na amali zake, huyu mwanadamu atakuwa tayari wale watu ambao kwamba wataka kumuona kama kioo, wataka kuona kama annamudhaj au shakhsun namudhaji qudwatun hasana. Ni lazima huyu mwanadamu ajipambe na sifa ya kuwa akiwa anaamrisha ni lazima afanye kazi kwa yale ambayo kwamba anamwamrisha. Na vile vile kama la budda an tantahi amma tanha anhu, ni lazima uwe wewe unajikataza kwanza kwa yale unaokataza watu. Sio unakataza kitu lakini unakifanya, unaenda kinyume. Min sharri, katika mambo ya shari au munkar au suu au mambo mabaya, mpaka watu wakuone kuwa wewe unakatazika kwanza, ili watu wakuone jinsi gani wao pia wanaweza kukatazika kwa mambo kama yale. Sababu shaira anasema la tanha an khalqin wa ta'ti mithluhu, usiwe ni mwenye kwenda kumkataza mtu au kiumbe alafu wao unaleta kawa mfano wake. Aran alaika, itakuwa ni aibu kubwa. Idha faalta adhiman, jambo lile unalolikataza kisha ukaonekana unalolifanya lile jambo lile lile kwako itakuwa ni arun na aibun alaik, aibu kubwa sana itakapatikana kwa vipi ambavyo kwamba wewe mwanadamu unafanya. Na vile vile ukirudi nyuma ukiangalia qasasul qudwatu saliha, visa ambavyo kwamba vilikuwa kwa wale ambao kwamba waliotangulia, la raaita hadha shartun wadhiha, hili sharti au kanuni ya kuwa wewe inastahili uamrishe na uonekane kwa vitendo unayoamrisha na kukataza uonekane wewe kwanza unajikataza, ilikuwa kwa wale watu waliotangulia wakuwa ni mifano bora. Hili sharti lilikuwa liko wazi kabisa fi sulukihim, katika matendo yao na nyenendo zao. Fakanu la yaamuruna bishaiin, ilikuwa hawawezi kuamrisha kitu hata yusbiquna an-nas ila al-amal bih, mpaka wao wanatangulia kuyafanya matendo yale. Wala yanhauna an shay'in, na vile vile hawawezi kukataza kitu illa wayusabiquna an-nasu aidan biimtinai anhu, vile vile watu watakuwa wao wanajikataza, wanatangulia kwa yale ambao kwamba wao wenyewe wanajikataza. Hapa ndo utamuona Imam Hussein na ahli beiti zake namna walivyokuwa hasatan katika maarakatul Karbala venye walivyokuwa Imam Hussein akitangulia yeye baada ya kuamrisha, fakanu la yaamuruna bishaiin, walikuwa hawaamrishi watu kitu chochote waingie wao kwanza. Hapana, ilikuwa yeye Imamu Hussein alikuwa ni kudwa, ni mwanzo mbele zaidi. Yeye Bibi Zainab alikuwa ni wa kwanza katika mambo hayo, hata yusbiquna an-nas ila al-amal, wao ndio walikuwa wanaenda kupambana kwanza ili watu waone mashambulizi yatakuwa vipi, na yale yote ambayo kwamba walikuwa wakiyakataza, wakiwa wao wanayachukia, wakionekana wao kwanza mbele kuyakataza katika jamii. Hapa ndio taka tujifunze namna gani mwanadamu anastahili awe katika matendo yake, anaamrisha watu kwa kitu ambacho kwamba anaonekana yeye kwanza kukufanya mambo, ili watu wale wamuone kwa yeye ni kudwa, ni kielelezo kikubwa katika jamii, ili wawe na saada fi dunya wal akhirah. Mwisho ndugu zanguni, ili upate kuwa ni kudwa au uswatun hasana, ni lazima kupatikane taarufu bil khata wa tas'a litashihi. Mwanadamu ni lazima huyu mwanadamu aweko yeye ni mwenye kujitambua nafsi yake kwa makosa ambayo kwamba anayayatenda, Na wakati akiyaona ile makosa yake baada taaruf, ni lazima tasaa litashihi, ni lazima automatic anaenda kurekebisha hapo kwa hapo kwa yale makosa ambayo kwamba ameyaona. Kwa sababu yule mtu ambayo kwamba atajitambua kwanza yeye mwenyewe, atakuwa yeye anajiona ubaya wake, uzuri wake, huyo anakuwa na daraja ya kumjua muumba wake, kama Imamu Ali anavyosema katika hadithi ile, man arifa nafsahu faqad arifa rabbahu, yoyote yule ambaye kwamba atakuwa tayari kuigundua nafsi yake iko na shida gani, iko na dhiki zipi, ndio huyo atakuwa ni mwenye kumjua nani? Kumjua Mola wake. Na ikiwa haujui, huwezi kugundua nafsi yako shida yake ni nini, basi inakuwa shida na balaa ya vipi kumgundua Mola wako. Ndugu zanguni Waislamu, idhan hata antakuna qudwatun saliha, mpaka utakapokuwa wewe ni katika kielelezo chema, ni uwe na taarufu bil khatwa, uwe wewe unajitambua kwa yale makosa ambayo kwamba uko nayo, likay tasaa litashihi. Idhan faqudwa, hiki kielelezo kimeganyika mara mbili, qudwa tano. Kuna qudwatun maasuma, ambao kwamba qudwa hii la yatruku khata'an ila aqwaliha wa af'aliha. Maasumin, vielelezo vya wale ambao kwamba hawawezi kuteleza katika makosa, hawawezi kumaasi Mwenyezi Mungu, wamekuwa maasumin, hawamwasi. Hawa ni kudwa ambao kwamba hawawezi katika matendo yao, katika vitendo vao, katika maneno yao kukosa, kufanya khatwa, kufanya makosa. Hao ni kudwa, ndio ambao kwamba ni anbiya wal a'immata alayhim wassalam, manabii waliotangulia na aima, maimam ambao kwamba pia vile vile wametutangulia. Wao kudwa yao ilikuwa ni kudwatun maasumin, haina dot, haina shida, haina ubaya katika vielelezo vao, katika namudhaji zao. Yani inakuwa 100% kwa wewe ukimfuata mmoja katika maasumin, kudwa yake inakuwa safi. Lakini kuna qudwatun ghairu maasuma, kuna kudwa ambao kwamba hawa si maasumin, ni kama mimi na wewe, ambaye kwamba kad yasduru anha alkhata, inaweza kutukia makosa kwetu sisi, lakini makosa kama haya tusari'u ila mualajatin wal-i'tirafu biha. Utakapokuwa umetukia katika makosa, kumaasi Mwenyezi Mungu, kumkosea mtu, inakuwa haraka sana unachukua hatua ya kwenda kusuluhisha, ya kwenda kukarabati, kwa sababu wewe umeenda kujitambua nafsi yake. Sote tunakosea, lakini mwanadamu huyo ambaye kwamba anataka kuwa kudwa kwa wengine na yeye ni mkosa, ni lazima wakati ule anakosea anajigundua na kuwa tayari kwa mara moja kurudi kutengeneza kwa yale makosa yake, kwa kuridhia kuwa yeye amekosea, kwa sababu hiyo ni shajaa, ni ushujaa, ni jura. Vipi mwanadamu akubali kuwa yeye amekosea? Inastahili nguvu, ushujaa wa kuongea mambo kama hayo. Na vile vile mwanadamu ikuwa ameteleza sehemu, baada ya kwenda kuona kuwa yeye ameteleza na kurudi kusahihisha, kwa sababu yastahili mwanadamu ajichunge katika nafsi yake, kwa sababu hii nafsi, inna nafsa la-ammaratun bisu, nafsi kila siku inaenda kuamrisha maovu, nafsi inataka starehe kwa mwanadamu, nafsi inataka uzuri kwa mwanadamu, haitaki dhiki, shida haitaki. Ndio utaona watu wanaomuasi Mwenyezi Mungu ni kwa sababu hawakuwa tayari kuwa na jihadu nafsi, kupambana mapambano ya nafsi zao, ndio wanaenda kuteleza na kufanya madhambi na kutokujigundua nafsi zao, wakati wapi wataenda kumgundua Mola wao. Kwa hivyo hata vile ambavyo kwamba maasi Yanakuwa katika moyo wa mwanadamu. Wakati moyo wa mwanadamu ni fitra, umeundwa kuwa huu moyo ni abyadhun, hauna doti jeusi hata moja, moyo umetakasika. Sasa katika matendo ya mwanadamu, katika maneno ya mwanadamu, jinsi anavyoishi na jamii na watu, ndo anakuwa ni mwenye kuteleza, na kila namna anavyoteleza katika kosa kama lile, utaona moyo ule unaenda kuwa na nukta sauda, kidoti keusi katika moyo ule. Na namna anavyofanya yale maasi, tahawalatu hadha alqalb, ule moyo unaenda kubadilika min alabyadhun ila alaswad, unaenda kubadilika kutoka kwenye weupe kuingia katika nini? Weusi. Kwa sababu namna anavyofanya maasi ndio moyo nao unaweka vidoti vyeusi. Lakini kinyume chake, mwanadamu akiwa yeye anajigundua nafsi yake baada ya kuteleza, ni kidoti keusi kile kimejiweka katika wingi wa upe ule, lakini ukienda mbele za watu ikiwa ni kudwa, kwa sababu watu kila siku wanatizama makosa ya watu, hawatizami mazuri ya watu. Hata ikiwa na mazuri milioni 1 na uko na doti moja la mabaya, basi watu wote wataenda kuacha yale mazuri ambayo kwamba walikuwa ukiwafanyia na kwenda kuangalia kile kidoti keusi. Kama kanzu nyeupe vile, kanzu nyeupe ile ukiweka kidoti keusi, macho ya mwanadamu direct yanaenda katika kidoti keusi kile. Mbali ya kuwa kidoti keusi ni kidogo, kimeenda kukusanyikwa ama imeenda katika dauru ile, weupe umekuwa mwingi sana, lakini watu hauoni weupe ule hata kama ni mwingi, inaenda kuonekana kile kidoti keusi peke yake, kwa sababu hilo ndo ila, hiyo ndio kosa, hiyo ndio hatwa ambao kwamba walikuwa nao. Lakini wale wema ambao kwamba wanakuwa wao ni qudwatun hasana kwa watu, wanakuwa wao ni uswatun saliha kwa watu, wanakuwa wanaenda kufuta doti kama zile, wanaenda kuzibrush doti kama zile, wanaenda kuzipiga msasa doti kama zile, ili wapate kujisafisha, ili wapate kuwa wao ni qudwatun saliha na uswatun saliha katika jamii ambayo kwamba imewazunguka. Ndugu zanguni Waislamu, hapa ndio utawaona ambao kwamba watu wako na sifa mzuri katika jamii, watu ambao kwamba wanajiweka katika marhala ya kumridhisha Mola wao, watu ambao kwamba wanakuwa na kinaya na kujitosheleza katika maisha yao, ni kwa sababu mbali ya changamoto zao, mbali ya makosa yao, wanakuwa tayari kukabili ili wapate kusawazisha, wanakuwa tayari kurekebisha ili wapate kupata furaha, wanakuwa tayari kurudi nyuma ili watambue wapi wanaelekea. Kwa hapo ndio utaenda kumpata au kumjua huyo ambaye kwamba anakuwa yeye ni kudwatun swaliha, kwa kuwa yeye ni uswatun hasana, ni lazima ajipambe na vitu kama hivi. Ndugu zanguni Waislamu, insha Allahu taala leo tutatosheka katika hizi sifa ambazo kwamba tumezitaja zistahili ziwe kwa mwanadamu, ili ujue ni mwanadamu yupi ambaye kwamba unastahili uwe kielelezo kwake, au unastahili ukopi kwake, unastahili wewe uchukue maarifa na suluk ambazo kwamba uko nazo. Ni mambo haya ni lazima awe amequalify nazo katika maisha yake. Kesho insha Allahu taala tutakuwa ni wenye kuchukua baadhi ya namudhaj, baadhi ya mifano au vitu ambavyo kwamba Bibi Zainab alayha salam alizokuwa nazo, ili tupate kucopy paste kwa wanawake zetu, ili tupate kucopy paste kwa watoto wetu au mabinti zetu wa kike, na vile vile tupate kuwapatia mafunzo na mifano haya mama zetu ambao kwamba tuko nao. Insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana.
Nasalu llaha alauna watawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.